Tumekuja hapa kushiriki katika mkutano huu ambapo tunazungumzia kuhusu swala la moja kwa moja kuhusu masuala ya innovation katika swala zima la elimu. Kwanza tunawashukuru wenyeji wetu Botswana. Hakuna pala pengine katika kwa upande huku katika kusini mwa jangwa la Afrika, hasa kwa Botswana, kwa jinsi yao nchi yao ilivyoendelea. Na ningefurahi zaidi tungepata fursa ya kuweza kutembelea skuli au chuo kuona yale madarasa ambao wameyafanya ambazo tunaita science hubs au ni school hubs ambazo zinasaidia katika swala zima la sayansi na hesabu. Kitu kubwa zaidi kwamba sisi kwa upande wetu ambacho Tanzania au kwa upande wa Zanzibar tunaangalia jinsi gani katika kasi ambayo sasa uko mbele teknolojia, hasa katika swala zima la ubunifu na dunia inaelekea kwa makijiji, tutaweza na sisi pia kama nchi kuweza kuwasaidia wanafunzi wetu, lakini sio katika masuala ya elimu kwa ujumla katika masomo ya Kiingereza na mengine, lakini katika hesabu na sayansi, lakini katika sayansi yenyewe pia kuangalia jinsi gani nao pia tutaweza kuungana sisi pia kama nchi katika bara la Afrika tuweze kwenda katika ile sera zetu za elimu ambazo sote kwa bara la Afrika tunaungana katika mambo ya kuleta umoja, lakini pia katika African Union pia yale ambao wanataka sisi pia tuweze kuunganisha kwa zile zile 4 E's ambao moja ni entrepreneurship, kuangalia na zile nyingine. Sasa hii kwa ujumla nini ambacho sisi kama Tanzania tu Zanzibar tutaweza kufaidika hapa? La kwanza, tumeweza kujenga mahusiano ya karibu sana na nchi tofauti katika bara la Afrika. Kwa mfano, mimi mwenyewe binafsi nimepata mahusiano ya karibu sana na nchi ya Ethiopia, Ghana pamoja na Rwanda, na tumekubaliana katika maeneo ambayo ni ya msingi tutaweza kushirikiana kwa pamoja. Na moja katika sio lazima tuanze na jambo kubwa, japo dogo, lakini lazima kuwe kuna kianzio. Tunaweza kuanzia kwa mfano katika group study exchange programs, kupeleka wanafunzi, lakini pia kuanza kutoa scholarships katika swala zima la ya masuala Tehama, au tuseme katika masuala IT, tuweze kushirikiana kwa pamoja. Na moja ambalo pia nimefaidi pia katika mkutano huu nimeweza kulizungumza ni kuhusiana kwamba tuweze kutoa, kwa sababu hapa tuseme tunao vijana ambao tunaita wa young innovators wamekuja, na tunaye sisi Goodluck kutoka Tanzania ambape amezungumza masuala tofauti katika ukumbi mkubwa. Na mimi naamini kwamba katika bara la Afrika kuna umuhimu sisi kama Afrika, kama tunasema Africa is for Africans, basi naendelea kupiga debe na kulizungumzia katika mikutano yote ambayo nitaweza kushiriki katika African Union au ya SADC kwamba kuna umuhimu sisi kuanzisha TV yetu moja kwa moja bara la Afrika ambayo itakuwa haizungumzii masuala ya kisiasa, inazungumza kuhusu masuala ya ubunifu, elimu, sayansi na vijana ambao wanatoa mifano mizuri. Mimi naamini bara la Afrika haliwezi kuzungumziwa na nchi nyingine. Kwa mfano, ukienda sasa hivi katika CNN wana kipindi kinaitwa Inside Africa, wanaonyesha wao wanachokitaka wao na duniani kupeleka message kwa watu wanaotaka. Lakini naamini sisi katika bara la Afrika kama tutaanzisha station yetu ya TV moja kwa moja, wale innovators wetu wote, maana ikiwa mtu kutoka Kenya, kutoka Tanzania, Burkina Faso, Sierra Leone, kutoka Ghana au kutoka Angola, moja kwa moja Mtanzania au Mkenya atakuwa anamuona na tutaweza kuwaunganisha. Kwa katika mifano mizuri ambayo katika kila nchi ipo katika mstari wa mbele, sisi tutaweza kuungana, na ikiwa katika swala la elimu basi na sisi pia kama Tanzania na kwa upande wa Zanzibar tutaweza kufaidika moja kwa moja. Hata leo ukiangalia katika mkutano wetu huu ambao ni mkubwa sana unafanyika hapa Gaborone, Botswana, lakini hautausikia katika TV stations kubwa duniani kama CNN, Al Jazeera au BBC. Wataonesha wao kuhusu bara la Afrika wanachokitaka, lakini mambo mazuri ambayo sisi nchi tofauti mawaziri tumefika hapa pamoja na vijana wetu ambao wameongelea vitu ambavyo vya ubunifu vyenye hadhi, ambapo pia katika bidhaa zao pia ambazo wanataka kuzifikia, pengine tungeweza kuwaunganisha katika na soko la dunia, lakini leo ukiangalia hakuna, watazungumza wao. Kwa umuhimu wa kuwa na TV station yetu wenyewe kama bara la Afrika. Mimi nazidi kusisitiza kwamba katika African Union nimefurahi kumwona Commissioner Sarah, Professor Sarah, na alizungumza na nikamwambia kwamba umuhimu wake huu lazima libebwe na nchi zote katika vikao vikubwa vya marais wanapokaa, basi na sisi tuwaombe wote hii mada iweze kujadiliwa, kuwa na TV station ya bara la Afrika ambayo haitazungumza masuala ya siasa, itaongelea kuhusu mambo ya uchumi. Na katika swala zima la mkutano ambalo pia tumeweza kufaidika ni swala zima la kutransform elimu yetu Kuipeleka katika swala zima la ujasiriamali, kwamba vijana tuweze kuhamasisha waweze kutumia elimu yao na ubunifu wao kupitia aidha katika kutumia teknolojia, lakini katika vyuo vyetu vya mafunzo ya amali ambayo tunaita vocational training center zetu, ili waweze kupata au kujiajiri moja kwa moja. Na moja ningeweza kusisitiza kwamba tusitegemee ajira ndani ya serikali zetu au katika nchi zetu ambazo na bara la Afrika. Tunaweza pia kupata ajira katika nchi tofauti kama Wahindi, Wachina, Wazungu wanavyokuja kufanya kazi katika nchi zetu, na sisi pia tunaweza kwenda kufanya kazi katika nchi zao na tukajiongezea pato letu na tuweze kusaidia familia zetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana katika mkutano huu. Na mara nyingi katika hata ukiangalia katika sekta ya utalii, na nilipokuwa kule nyumbani Zanzibar nimekuwa ninazungumza, ukienda Dubai leo unakuta Wakenya zaidi ya 20,000 wanafanya kazi katika hospitality industry. Kwa hiyo inawezekana na sisi pia Tanzania, Uganda na nchi nyingine za SADC na katika wanachama wa African Union, tukajaribu kuangalia soko la vijana wetu, tusitegemee kutafuta ajira ndani ya nchi au ndani ya serikali. Inawezekana tukapata ajira nje ya nchi yetu, lakini muhimu tujipange, tuwe na ndoto, na katika ndoto hiyo pia tuwe waaminifu na tusichoke kuhangaika.